Haleluya, haleluya, haleluya. Acha tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wake wa 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya pasta uishinde. Haleluya sana. Ni Mungu huyu baba yetu, mzazi mwema, mzuri sana, anayetupenda na anayetujali, ambaye alimupa Kaini bahati ya pili. Lakini nawaambieni ya kwamba Kaini alikuwa hakukubaliwa na Mungu kwa sababu hakuweza kufanya yale ambayo angelipaswa kufanya ili akubaliwe na Mungu. Lakini mdogo yake Abeli aliweza kufanya hayo yote na Mungu akakubali sadaka yake. Ndugu yangu, kuna wakati Mungu anatupa bahati ya pili ya kuungama dhambi zetu ili tupate kibali mbele zake, lakini kwa masikio yetu ngumu tunapoteza bahati hii, na bahati hii inapopotea hairudi tena. Jameni, nawaambieni, bahati hii inapopotea hairudi tena, na hiyo inakuwa ni shida kubwa, kwa sababu umepewa bahati na Mungu na kisha unaiacha. Angalia, Kaini angelisikia mashauri Mungu alimupa, angelipata shida yote, lakini Kaini aliweza kufunga masikio yake na kenda akafanya mabaya mabaya makuu sana, kumuua ndugu yake Abeli. Lakini Mungu wa Abeli, nawaambia ni ya kwamba aliona yote na aliweza kumuuliza Kaini ndugu yake kwa wapi. Kaini aliongeza makosa kwa makosa ingine tena, akajionyesha mwenye kiburi mbele za Mungu na kumwambia Mungu kama yeye ni mlinzi wa ndugu yake. Ameweza kumuua tena, anasema yeye kama yeye ni mlinzi wa ndugu yake. Na ukumbuke ya kwamba alishindwa kukubaliwa mbele za Mungu kwa sababu hakufanya kama vile Abeli alifanya, lakini akasikia wivu. Kwa sababu gani sasa Abeli amekubaliwa, mimi sikukubaliwa? Pahali angelifanya kama Abeli naye akubaliwe, akafunga na masikio yake Mungu asiweze kusikia yale Mungu amemwambia. Kwa bahati mbaya akaenda fanya mabaya hayo, na Kaini hakika Mungu akamwadhibu kwa sababu ya masikio yake magumu. Ndugu zangu, kuna watu ambao wako kama Kaini, wanaambiwa sio kwa siku, kuna hii shida maishani mwenu, hii shida itoe mbele zako, hii shida itakosesha kupata baraka za Mungu, hii shida itakosesha kurithi ufalme wa Mungu. Inakuwa kama ni mchezo tu, huyo mtu anafunga masikio yake. Naambieni ya kwamba kuna makaini wengi, hata useme nini hawawezi kusikia. Wanataka tu wafanye kile ambacho Ibilisi aliwaambia wafanye, na wanaasi kusikia mashauri ya kutoka mbinguni. Hawa makaini, usipoteze muda wako. Ikiwa umesema mara moja, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, unaacha Ambia mtu kosa lake mara moja, mara pili, mara nne, mara tano, mara sita. Usipoteze muda yako. Huyo ana roho ya Kaini. Kaini aliambiwa na Mungu na angelipaswa kujua kwamba asiposikiliza Mungu kulikuwa shida mbele zake na angelipashwa kuadhibiwa. Abeli alikubaliwa mbele za Mungu kwa sababu ya roho yake ya kumheshimisha baba yake kupitia sadaka yake. Wakati huu sijui ni seme nini yale Mungu alikuwa akifurahia, lakini nakuambia kwamba sadaka ya Abeli ilimfurahisha zaidi kuliko yale ya Kaini. Na Kaini angelijifunza afanye kama ile ya Abeli, naye angeliweza kupata kibali mbele za Mungu, lakini aliamua tu kufanya mabaya. Kuna makaini ambao wanaamua tu kufanya mabaya, hata uwaambie nini, hata uelezee kitu gani, hata upige magoti mbele zao, ukiwasihi wasifanye hicho, ukiwasihi wasifanye kile, ukiwasihi wasifanye mabaya wanayoyafanya, wanafunga masikio yao. Ndugu zangu, musiwe kama makaini hao, na waambieni ya kwamba ghadhabu yao tayari yako mbele zao, kwa sababu Mungu yale ambayo anayotayarishia mwanadamu ni mema, lakini usiposikia mashauri ya wale ambao anatuma kwako, usiposikia mashauri ya wale ambao wanaambia utende mema ili upate kibali mbele za Mungu, basi usipoteze muda wako. Kaini ni Kaini, hawezi kumbadilisha. Abeli alipata kibali mbele za Mungu na angeliendelea kuishi, lakini ndugu yake alimalizia maisha. Kuna makaini kazi yao ni kumalizia ndugu zao maisha, kazi zao ni kuwaua ndugu zao. Makaini hao kazi zao ni wivu. Makaini hao kazi zao ni kutosikia. Makaini hao, na waambieni ya kwamba Kaini angeliweza kusikia mashauri ya Mungu, angelipata kibali mbele za Mungu na angelisamehewa, na yeye angeliweza kufurahiwa na Mungu, lakini haikuwezekana kwa sababu alimsikiliza Ibilisi kuliko kumsikiliza Mungu. Kuna watu ambao wanajifungia dhambi kama utajiri wao, wanajifungia dhambi kama utajiri wao. Hata umwambie unasema, ebu ndugu yangu, acha hiki, acha kile, hivi vitu ni vibaya, acha, shimamisha, tafadhali acha. Anafunga masikio yake. Unamwambia, ebu ndugu yangu, usiende kufanya kitu kibaya kama hicho, utapata shida. Anafunga masikio yake. Kaini, roho ya Kaini. Mtu ambaye ana roho ya Kaini ni mtu ambaye ana kiburi, ni mtu ambaye hasikii, ni mtu ambaye ni wa majivuno, ni mtu ambaye ni wawivu. Kaini wakati aliona Mungu amemkubali ndugu yake, ndugu yake amepata kibali mbele yake, angelikuwa ana roho ya kujishusha, angelimuuliza Mungu, sasa na mimi nifanye nini ili nipate na mimi kibali mbele zako? Lakini pahali ya kuuliza Mungu, alikunja kwanza sura yake, na wakati alikunja sura yake, Mungu aliona na akamwambia Kaini, na wewe ukifanya vyema tunaweza kupata kibali, la usipofanya hivyo, na nimesema Kuna shida yenye nakungoja hapo mbele, lakini ungelipaswa kuishinda. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho Kaini angelipaswa kufanya, kusikiliza mashauri ya Mungu, na Mungu angeliweza kumsikilia huruma na nakubaliwa naye. Naomba mtu ambaye anayenisikiliza kwa siku ya leo, kama kuna roho yeyote ile ambayo uko nayo ambayo inatuma Mungu anaweza kukuadhibu, kama una roho ya kumchukia ndugu yako, kama una roho ya kusikia ndugu yako anaweza kumuua, kama una roho ya kusikia wivu, kusikia wengine wivu wakati wao wamepata kibali, wewe haupate kibali. Kama wewe una roho ya kiburi na roho ya kujiinua, ni siku yako leo. Mungu wetu apewe sifa sana, kwa sababu yale tunayozungumza kwa siku ya leo ni kitu ambayo itawasaidia watu wengi kujielewa. Kuna watu ambao wanasikiliza yale ambayo wanaambiwa, lakini wanakuwa kama hawasikii. Masikio yanasikia, lakini kuweka yale ambayo yanasikia kwa matendo inakuwa vigumu kwao. Lakini kumbuka, unaweza kuwa hautaki kuweka yale ambayo umesikia kwa matendo, lakini kumbuka matokeo yake. Matokeo yake yanaweza kuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu neno la Mungu hamuna ndani mchezo. Mungu si mwanadamu. Mimi naweza kusema tena, nabadilisha maneno yangu, lakini neno la Mungu halibadiliki. Lakini neno la Mungu halibadiliki hata kidogo, liko pale pale miaka hadi miaka. Mjifunzie kwenye anga, haijatoka hata siku moja mahali ilipowekwa. Mjifunzie kwenye bahari, hazijatoka mahali zilipowekwa. Mjifunzie kwenye dunia, haijatoka mahali ilipowekwa. Ardhi zote mahali zilipowekwa ni hapo hapo. Asipojifunzia kwa vitu kama hivyo, hawezi kuelewa neno. Neno la Mungu ni hivyo. Kuna yule ambaye anasema nimesikia, lakini siku ya mwisho nitaungama. Unajua siku yako ya mwisho ni siku gani? Aseme mbele nikufe nitaungama. Unajua siku ya mbele ukufe itakuwa ni wakati gani? Kuna wale ambao wanapigwa roho zao pale pale. Kama walikuwa wanangojea hiyo siku hawaifikii, kwa sababu walipigwa mara moja na hawakusema tena, na ikakuwa hivyo na vikaishia hapo. Tusicheze na dunia sana. Dunia ina mambo mengi. Unaweza kuwa unaweka vitu vyako kwenye roho yako, unasema siku yangu ya mwisho nitavitoa nje na nitaungama, lakini kuna pia wale ambao hawapewi neema hiyo. Unafika hiyo siku ya mwisho, Mungu anafunga kinywa chako kwa sababu ya kuasi, hautakifumbua, kinabaki hivyo. Ukiangalia watu wanakuambia ungama, unaangalia tu, hauseme kitu chochote. Wanakuambia ungama, Unaangalia tu useme kitu chochote, lakini nawaambia ni ya kwamba muda ni huu sasa. Yule ambaye ana dhambi zozote zile anazozifanya na hataki kuziacha, muda ni huu, kwa sababu wakati ikingali, wakati ya neema bado ikingali, neema bado ndiyo hii, neema ya Mungu bado ndiyo hii. Kama wewe ulikuwa na hii shida ya kufanya dhambi yoyote ile maishani mwako, muda ndio hii sasa. Sitaki kusema dhambi hizi na zile na zile, hapana. Naambieni ya kwamba muda ndio huu, na ikiwa ulikuwa haujui kama yale ambayo unayofanya ni dhambi, omba Mungu akuambie kama wewe uko ndani ya dhambi ama hauko ndani ya dhambi, kwa sababu mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu ndiye mwana wa Mungu. Tusiposikia Mungu wa Abeli ambaye aliweza kuona yale Abeli alifanya na akasikia gisi damu ya Abeli ikilia ndani ya udongo na akalipisha kisasi juu ya damu ya Abeli, hautasikiliza kitu chochote na hautaogopa juu ya neno hili. Lakini yule ambaye alitayarisha ufalme wa Mungu ataogopa na kutubu. Ebu, unataka mashauri yoyote, unataka kuombewa, unataka kuambiwa zaidi juu ya haya ambayo nayoyazungumza kwa wakati huu, piga simu yako kwa namba 502 510 0613, 502 510 0613. Piga kwa namba hii ikiwa una mahitaji ya kuombewa. Mimi sitaki wale wataita wako naomba pesa, sina benki ya pesa. Nataka wale wa kuita wako naomba kuokoka. Nataka wale ambao wakuita wako nataka waombewe kwa sababu ni wagonjwa. Nataka wale ambao wataita kwa sababu wako na shida fulani, wanataka tuiombee. Nataka wenye dhambi ambao wanataka wapate kibali mbele za Mungu wanipigie simu. Hao ndio watu nataka. Wawe ni watumishi wa aina gani? Wawe ni mapadiri, wawe ni maaskofu, wawe ni mareverend, wawe ni maaposto, wawe ni watu wowote wale, pigieni mimi simu tuzungumuze, kwa sababu hii ameendelea muda mrefu na watu wanabaki tu wakifungafunga vinywa vyao, hawataki kusema, na mnaendelea kufanya dhambi ndani ya kanisa, biashara inaendelea kanisani. Acheni kuchezea kanisani. Kanisa la Mungu ni nyumba la sala, ni nyumba la kuomba, ni nyumba la kuombea ndani, ni nyumba la maombi. Acheni kuchezea kanisani. Kanisani si mahali pa uzinifu. Kanisani si mahali pa usherati. Kanisani si mahali pa kunywa pombe. Kanisani si mahali pa kusemea uongo. Kanisani si mahali pa kuuia watu. Kanisani si mahali pa kufanyia biashara. Kama utafanya biashara, enda kodesha. Kodesha nyumba mahali uende ufanye biashara zako huko. Toa biashara hizo kanisani. Toa dhambi zako kanisani, enda fanyia dhambi zako huko nje, kwenye mahali pa pombe, kwenye mahali pokote pale wanafanyia dhambi, na waachana na kanisa. Sawa sawa, ni sawa. Achana kanisa vizuri, achana kusoma Biblia ni sawa. Kama unataka fanya dhambi, fanya dhambi. Mungu hachangiwi. Kama ni Mungu ni Mungu, kama ni dhambi ni dhambi. Mungu wa Abeli anataka kuwapiga Makaini. Makaini wanataka kuadhibiwa. Usipotaka kuacha dhambi zako, Mungu atakuadhibu kama vile aliadhibu Kaini kwa kumuua ndugu yake Abeli, damu ya Abeli ikilia ndani ya udongo.
Nawaambieni ya kwamba Mungu ni Mungu asiyedhihakiwa, ni Mungu asiyedhihakiwa. Wakati huu, ikiwa roho yako, dhamiri zako zinakuhukumu kitu, enda mbele za Mungu muombe masamaha. Ikiwa ulimkosea ndugu yako, omba ndugu yako masamaha. Kila kitu chochote kile ambacho unasikia roho yako inakuhukumu, omba masamaha kwa ajili ya hayo, na Mungu atakusamehe. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuelewa katika dunia hii. Wakati uliokolewa na Mungu wewe ambaye uliokoka, haukuokoka kwa kuendelesha maisha yako ya zamani. Hapana, uliokoka ili uweze kutembea kama mwana wa Mungu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu, ambaye anajaa nguvu za Mungu, ambaye anajua neno la Mungu na kulifundisha, ambaye anawaleta wengine kwa Yesu katika njia ya kweli, katika njia ya huruma, katika njia ya utakatifu na katika njia ya upendo na kwa imani, ukiwafundisha watu kupitia mwenendo wako. Mungu awasaidie nyinyi wote, na waambieni na wakumbuke. Kwa wakati huu unaponitafuta kwenye YouTube, unaweza kwenda na unaweza andika jina la Askofu Frank utalipata. Unaweza kuandika kwa jina la Nuru TV Ministry USA, unaweza nipata. Unaweza nitafute kwenye nambari yangu ya 501-510-0613. Nipigie mahali pote ulipo kwa lugha yote ile ambayo unayozungumza, nitakusikiliza, nitakusikiliza na tutazungumza na tutashauriana na tutaombeana. Ikiwa una neno lolote lile ambalo linakusumbua moyoni mwako, nipigie. Ikiwa unataka tu kubarikiwa kupitia yale ambayo tunayoyazungumza, nenda kwenye YouTube, andika Askofu Frank, utanipata. Andika Nuru TV Ministry USA, utanipata. Mungu akumbuke roho za watu wake, akumbuke watumishi wake, akumbuke na wale wote waliomwamini Yesu Kristo, kwa sababu kumeisha kuwa kuchanganyikiwa kwa watu wengi. Tulioyaitiwa watu wengi hawajui tena, watu wengi hawajui tena. Na tukumbuke ya kwamba Yesu alisema atakuja kama mwizi. Ile wakati haujui tena, ile wakati unasema amekawia, ile wakati ambayo unaanza kujiuliza maswali mengi, ile wakati yenye uko na fanya dhambi aseme utaungama siku za mwisho, anakuja pale pale. Hizo siku za mwisho unangojea, sijue zitakuwa ni siku gani. Anaweza kuwa na hakuji, lakini anakuita, na akikuita atakuita kwa ubaya ama kwa uzuri, kwa sababu kama akiona haufai atakuondoa. Mkumbuke ya kwamba muti usiozaa matunda utakatwa na kutupa motoni. Lazima kuonekane miti ile ambayo inazaa matunda, na ni hiyo ndio itaendelea kuzaa matunda, kwa sababu inazaa matunda. Ile ambayo haizai matunda itakatwa na kutupwa motoni. Mungu akumbuke watu wake. Naomba Baba Mungu kumbuke watu wako. Naomba Baba Mungu guse roho za watu wako, waweze kusikiliza na kuungama dhambi zao ili waweze kusamehewa.
Ninyi ambao mnaosema hamwezi kuolewesha watoto wenu kwa hawa, na wale wanasema hatuwezi kuolewesha watoto wetu kwa wale, Mungu ameisha kusema kwamba ni makosa, kwa sababu watu wote ni wake. Mungu anataka sote tuwe na roho ya kupendana, wazungu kama weusi, sote tupendane, weusi na weusi, kabila mbalimbali, sote tupendane. Mungu si Mungu wa kabila, Mungu si Mungu wa rangi. Mungu ni Mungu ambaye alitumba sote kwa uzuri wake na akatupenda sana kuliko wanyama wote aliowaumba. Na ndiyo maana naomba kwa rehema na kwa huruma za Baba Mungu, msikilize neno hili. Mungu wa Abeli awaokoe. Mungu wa Abeli awasikilie huruma. Mungu wa Abeli awaguse. Mungu wa Abeli awape kibali mnaposikiliza mashauri, msiwe kama Makaini. Basi neema yake iwe kwa yote yule ambaye atasikiliza na kushuka mbele zake. Amina.